Ingawa Donald Trump ametangazwa kuwa mshindi wa baadhi ya majimbo muhimu na kupewa nafasi kubwa ya kushinda urais, lakini kuna uwezekano wa matokeo hayo kutokuthibitishwa rasmi kwa sababu kadhaa za kisheria na kikatiba za Marekani. Marekani ina mchakato wa kipekee kabisa wa kuthibitisha matokeo ya uchaguzi wa urais kupitia wajumbe wa uchaguzi kwa maana ya Electoral College, na hatua hizi za kisheria zinaweza kutumika kupinga matokeo hayo. Na hapa kuna sababu kuu ambazo zinaweza kuathiri uthibitisho wa Donald Trump kama mshindi wa urais nchini Marekani. Kwanza ni changamoto za kisheria katika majimbo yenye mgawanyiko mkubwa. Katika historia ya uchaguzi nchini Marekani kumekuwa na changamoto za kisheria hasa katika majimbo yenye ushindani mkubwa kama Pennsylvania, North Carolina pamoja na Georgia. Chama cha Democratic, wafuasi wa Kamala Harris au wadau wengine wanaweza kufungua mashtaka kupinga matokeo wakidai hitilafu au ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi. Ikiwa kesi hizi zitafikishwa mahakamani na zikatolewa uamuzi wa kuyapitia upya matokeo au kuhesabu upya kura, kuna uwezekano mkubwa wa kuchelewesha, na hatua hii inaweza kubadilisha matokeo ya mwisho. Lakini la pili ni kura za wajumbe wa uchaguzi kwa maana ya Electoral College. Baada ya uchaguzi, wajumbe wa uchaguzi ikifika Disemba wanatakiwa kupiga kura rasmi za kumchagua na kumthibitisha rais wa Marekani. Katika mchakato huu kuna wasiwasi wa wajumbe wanaoitwa faithless electors ambao wanaweza kupiga kura tofauti na matokeo ya majimbo yao. Japokuwa sheria nyingi za majimbo zimeweka kanuni kali kwa wajumbe kufuata matakwa ya wapiga kura wa majimbo yao, bado kuna uwezekano wa kujitokeza kwa changamoto hii au msukumo wa kisiasa unaweza kubadilisha baadhi ya kura. Ikiwa idadi ya wajumbe watakaobadilisha msimamo huu inaweza kuwa kubwa, matokeo ya Donald Trump kutangazwa rasmi kuwa rais wa Marekani yana uwezo wa kuathiriwa. Lakini hatua ya tatu ni uthibitisho wa bunge la Marekani kwa maana ya Congress. Baada ya wajumbe wa uchaguzi kupiga kura, matokeo yao yanapelekwa katika kikao cha pamoja cha bunge Congress ikifika Januari 6 mwaka unaofuata kwa ajili ya kuthibitishwa rasmi. Katika kikao hiki, wabunge wanaweza kupinga kura za wajumbe kutoka kwa majimbo fulani ikiwa wana ushahidi wa ukiukwaji wa sheria au kasoro katika mchakato wa uchaguzi. Iwapo pingamizi la kura litaungwa mkono na mjumbe mmoja kutoka Senate na mwingine kutoka bunge la wawakilishi, mjadala rasmi utafunguliwa. Ikiwa idadi ya wabunge watakaounga mkono pingamizi ni kubwa, kuna uwezekano wa kubadilisha na kubatilisha matokeo ya wajumbe kutoka majimbo husika na hivyo ikaathiri nafasi ya Donald Trump kuthibitishwa rasmi kama rais. Lakini suala la nne ni uchunguzi wa matokeo na shirika la ujasusi na usalama. Katika baadhi ya chaguzi za awali, Marekani imekuwa ikifanya uchunguzi kuhusu usalama wa mchakato wa uchaguzi, hasa kutokana na hofu ya kuingiliwa na nchi za nje na wadukuzi wa mtandaoni. Iwapo kutakuwa na ushahidi wowote wa udanganyifu wa kiteknolojia ama uingiliaji kutoka nje, vyombo vya ujasusi na usalama vinaweza kuhitaji kuchunguza swala hilo kabla ya matokeo kuthibitishwa rasmi. Ripoti yoyote inayobainisha kuwepo kwa udanganyifu inaweza kusababisha matokeo na mabadiliko ya ucheleweshwaji wa kuthibitishwa kwa Donald Trump kama rais wa Marekani. Lakini kuna mzozo wa kisiasa na migawanyiko ndani ya chama cha Republican. Kwa kuwa uchaguzi huu umekuwa na ushindani mkubwa, kuna uwezekano wa kutokea mgawanyiko ndani ya chama cha Republican kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa endapo kutakuwa na changamoto za kisheria au ushahidi wa udanganyifu. Viongozi wa Republican wanaweza kugawanyika katika wale wanaomuunga mkono Donald Trump na wale wasiosita kutokana na hatari ya kuhatarisha uaminifu wa mfumo wa uchaguzi. Ikiwa mgawanyiko huu utakuwa mkubwa kujitokeza katika hatua za kisheria na kisiasa, kuna uwezekano wa Donald Trump na mchakato wa kuthibitishwa kuwa Donald Trump kuwa rais kukumbwa na changamoto zaidi. Lakini ya sita ni Mahakama Kuu na uamuzi wa mwisho wa kisheria. Katika mzozo wote wa kisheria au mgogoro wote wa uchaguzi unaweza kufikia katika hatua ya juu, Mahakama Kuu ya Marekani inaweza kutoa uamuzi wa mwisho. Mahakama hii inaweza kuamuru kuhesabiwa upya kwa kura na kuamuru juu ya kesi za ukiukwaji wa sheria za uchaguzi au kutoa tafsiri ya kikatiba kuhusu haki na wajibu wa wajumbe wa uchaguzi. Kwa mfano, katika uchaguzi wa mwaka 2000, Mahakama Kuu iliingilia kati na kuamuru juu ya kura za jimbo la Florida, jambo ambalo lilikuwa na athari kubwa katika matokeo ya uchaguzi kwa mwaka huo. Lakini yote ya yote, ingawa Donald Trump ametangazwa kushinda baadhi ya majimbo na ana nafasi nzuri ya kuwa rais wa Marekani, mchakato wa kuthibitisha matokeo ya uchaguzi wa Marekani ni wa kipekee na wa kikatiba, ukiwa na hatua nyingi zaidi ambazo zinaweza kuhusika kuthibitisha kisheria na wajumbe wa uchaguzi. Uwezekano wa changamoto kutoka kwa faithless electors, kesi za kisheria na uthibitisho wa Congress unaweza kuathiri nafasi ya Donald Trump ya kuthibitishwa rasmi kama rais wa Marekani.
Lakini mahakama kuu ikiwa na nafasi ya kuingilia ikiwa mgogoro wote una uwezo wa kujitokeza. Hii ni Zamaradi TV Highlights. Mimi ni Malik Mansur.